Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea.
Wema na fadhili zako mimi Yesu, mimi
Mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea.
wema na fadhili zako mimi Bwana, mimi
Mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea.
na fadhili zako ulizonitendea. Sema asante kwa wema wako ulionitendea. Mpe Bwana Yesu makofi, glory. Mpe Bwana Yesu makofi, sio mjumbe wa nyumba kumi. Mpe Bwana Yesu makofi. Hata hayo hajasikia bado. Mpe Bwana Yesu makofi. Hallelujah, hallelujah. Good morning, good morning church. Good morning.
Good morning.
Better is not good enough.
The best is yet to come.
The best is yet to come. Mguse jirani yako mwambie kutangulia sio kufika. Praise team, Mungu awabariki. Wow, msalimie jirani yako kwa niaba yangu, mwambie mambo mazuri yameandaliwa kwa ajili yako yanakuja. Alafu mwambie Bwana amekufanyia nafasi, nawe utazidi katika nchi. Wow, wangapi wako hapa wamemaliza form 4? Hebu niwaone, simama. Waliomaliza form 4? Haiwezekani. Wengine wako wapi? Waliomaliza form 4? Watatu. Watatu tu. Haya. Mungu akubariki sana wewe uliyesimama na uliyetuambia umemaliza. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Amen. Amen. Salimia jirani yako kwa niaba yangu, mwambie namsalimia sana sana sana. Mwambie acha uchoyo, mwambie namsalimia sana sana sana. Mwambie anakusalimia. Wewe ni wa maana sana. Leo ni siku ya meza ya Bwana. Tumeahirisha zaidi ya mara mbili huko nyuma kwa sababu ya situations zilizokuwepo. Hatuwezi kuendelea kuahirisha tena sababu tunaenda kuingia Disemba. Kwa hiyo semina ya wanandoa tumeahirisha mpaka tutakapoona maybe next week tutakuwa na la kusema. Amen. Amina. Lazima tuahirishe kwa sababu kwenda kuliweka kusanyiko la furaha mahali na watu wanataka wakacheze, si waruke kamba, si wacheze mchezo wa kufukuza kuku. Sasa sidhani kama italeta shangwe kwenye moyo. Kwa hiyo semina ya wanandoa itapelekwa hapo mbele siku yoyote ambayo itafaa. Lakini meza ya Bwana ni swala la moyo wako. Uelewe tu maana ya meza ya Bwana, na Biblia inasema uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Amen. Amina. Kwenye meza ya Bwana hakuna sababu ya kusema sishiriki kwa sababu moja au nyingine. Kristo atakuelewa kwa sababu toka wakati wa Agano la Kale watu walikuwa wakishiriki bila kujua maana yake haswa ni nini, na ilikuwa hakuna ondoleo la dhambi linaweza kufanyika bila kumwagwa damu za mafahali, yaani za mbuzi au za ndama.
Kuhani alipokuwa akisimama ilikuwa lazima afanye hivyo kwa ajili ya nafsi yake na kwa ajili ya dhambi asizozijua ambazo yamkini kusanyiko la Israeli limetenda. Kwa hiyo unapokuwa umekaa, endelea kutengeneza hali ya moyo wako, unless otherwise you are not born again. Kama umeokoka ni lazima ushiriki. Amen. Amina. Naongea na wewe uliyefunga mdomo, amina. Alafu mwambie anakuona. Mwambie hata sura yako inaongea. Unajua kaa yako, sura yako inaweza kaongea bila mdomo kusema. Hata kama umekaa kama Mama Maria yule anawekwa kwenye sura za ibada, najua tu unamaanisha nini. Kwa hiyo bora ufurahie. Amen. Kwa sababu hajawahi kukuchukia na wala hana mpango wa kukuacha. Mwanadamu yeyote anaweza kukuacha, hata mkeo, hata mume wako. Don't be bothered. Hiyo isikusumbue. Ikusumbue Yesu akikwambia amekuacha. Sema basi amina. Na unabania sauti, niuzie sauti bukubuku. Sema amina. Wai kakupa yeye. Sasa ukibania sana nayo si vizuri. Amen. Kwa hiyo toka Agano la Kale na ishara ya meza ya Bwana au kumbukumbu ya kuja kwa Kristo ilifanyika toka wakiwa Misri, kwenye nchi ya mateso na utumwa. Lakini makuhani walipoteuliwa walianza kuifanya hiyo kazi wakati wa Musa na wakati wa kuhani Harun. Kitabu cha Waebrania mlango ule wa 8 tutaangalia mistari michache, na mlango wa 9 na mlango wa 10. Mwambie jirani yako una nafsi ya thamani sana. Kwani ukibania hivi unaringa au? Mwambie jirani yako una nafsi ya thamani sana. Alafu mwambie acha kuringa. Mwambie Yesu mwenyewe hajaniringia. Wewe ukiniringia unisumbui, ila unajisumbua mwenyewe. Mwambie nisikie, mwambie ukiniringia unisumbui, unajisumbua mwenyewe. Unajifungia milango mwenyewe. Unajichimbia shimo mwenyewe. Mwambie anza kuelewa hivyo kila siku, acha. Unaongea na hiyo sauti kama unanunua, kama unailipia gharama yote. Mwambie acha hiyo tabia. Yesu anasema changamka. Anasema furahi. Anasema usiogope. Kitabu cha Waebrania mlango ule wa 8 mstari michache nitasoma. Anasema kuanzia mstari wa 8. Maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipo nguze yako alipokuwa amewashika kule ili awatoe mikono yao niwatoe katika nchi ya nini? Kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu, nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata, kwa sababu nitawasamehe maovu yao au maovu yao au maovu yao, na dhambi zao sitazikumbuka tena. Sema kwa sababu atawasamehe.
Atatusamehe maovu yetu yote na dhambi zetu zote, hatazikumbuka tena. Hii ahadi kiboko. Hii ahadi haikuwa ya mchezo. Sema amina. Sema ni yangu hiyo. Wakati Paulo anaandika au anawaandikia Waebrania, kwa mujibu wa Theological Bible, kitabu cha Waebrania mpaka sasa hivi kina utata nani amekiandika. Lakini kutokana na semi zinavyojipanga na namna ambayo Paul anazungumza, inaonyesha wazi nyaraka nyingine zina namna zinazofanana na usemi wake. Amen. Ndio maana wakaconclude kwamba Paul alikuwa anawaandikia Waebrania, lakini bado inaleta utata kwa ajili ya miaka na wakati ambao injili hii iliandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sema atawasamehe dhambi zao hatazikumbuka tena. Guse nakwambia, nani anayekukumbusha dhambi zako? Wakati Mungu anafanya transformation ya kuwatoa wana wa Israeli kutoka kwenye mikono ya utumwa, walikuwa hawaelewi kwamba bado safari haijaisha. Walifikiri labda walipofika Kanaani ndio safari imeishia pale. Lakini Mungu alikuwa anaongea mambo ya mbali pia zaidi ya pale, na alikuwa anajua bado hawataweza kushika yale anayowaeleza, kwa sababu bado huyo roho wa ufahamu, roho wa neema na huyo Kristo atakayemwachia kwetu alikuwa bado hajadhihirishwa, bado hajapewa kazi. Amen. Amina. Bado wana wa Israeli walifikishwa Kanaani na bado waliabudu miungu na bado walimkataa Mungu wa Israeli, Mungu wao aliyejulikana ni Mungu wa Israeli, ni Mungu wa taifa lile, ni Mungu wa Waebrania wale, watu wale kwa kabila zao. Bado waliabudu jua, bado waliabudu miungu mingine iliyotokana na makabila yaliyowazunguka, kwa jinsi walivyoenda wakaoa huko na wakawaleta wakina mama ndani ya himaya yao ambayo hawakuruhusiwa. Na wale wanawake walipowabadilisha, including kina Daudi na wengine na baba yake na mwanae na Sulemani, wakaabudu miungu mingine hata ikawabadilisha, wakamwacha Mungu aliye hai, wakamwacha Mungu wa Israeli. Kwa hiyo bado safari ya hilo neno ilikuwa inaendelea ya kuwasamehe dhambi na kutokuzikumbuka tena. Ilipofika utimilifu wa hilo neno, wakati huyu analeta huo utimilifu, hawakuelewa. Hawakuelewa. Walikuwa wanategemea labda angekuja kwa fujo fulani au uchaguzi au whatever. Hawakutegemea ni mtu anaenda kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe. Hakutegemea ni mtu anaenda kuzaliwa na binti ambaye ametoka kwenye familia ya kawaida tu. Yumkini walidhani anatoka kwenye familia ya kifalme. Yumkini walidhani malaika wangeshuka kila mkoa wa wilaya na kutangaza mkombozi wa Israeli anazaliwa. Na hawakutegemea angetoka kwa fundi seremala. Amen. Amina. Amina, kanisa la Mungu. Anapozaliwa Mwokozi huyu Kristo Yesu, hakuzaliwa kwa ajili ya taifa la Israeli tu. Alikuwa anajua kuna ahadi iliyotangulia, ya kwamba Mungu amempa hiyo ahadi Ibrahimu kabla hata ya Daudi, kabla hata ya Suleiman. Akamchagua Daudi miongoni mwa watumishi wake kumfanya kama alama ya kumwambia, hata watoto wako wakinikosea nitawarudi kwa fimbo ya kibinadamu, sitawafuta. Amen. Nitawapaka mafuta, yani Roho wangu Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anakuja kuzaliwa kwa mbari ya Daudi, kwa mtoto aliyetokea huko kwa kina Daudi anaitwa Yusufu. Anamlea.
Mariamu anapewa ujauzito bila mbegu ya Yusufu. Hiyo haikuwasumbua. Kama haikuwasumbua fimbo aliyokuwa anashika Haruni mkononi mwake saa za watumishi kuoa au vijana kuoa, fimbo ile inapochipuka mbele ya binti fulani ndo anaruhusiwa kumuoa, inachipuka na inatoa mizabibu. Haikuwasumbua, bado aliona ni vitu vya kawaida. Kama ilivyo leo, nguzo yako mwambie, kama ilivyo leo mambo yanayotendeka katikati yetu, sema nikusikie, yanayotendwa na Roho Mtakatifu bado wengi tunayadharau, bado wengi tunayapuuza, kama ilivyokuwa wakati wao. Ni ajabu, ni ajabu. Mguse jirani yako mwambie, usiwe mtu wa kupuuzia mambo unayosemeshwa na Bwana, mambo unayoonyeshwa na Mungu. Mungu anaweza akakusemesha kwa jambo likaonekana kama nyonge sana. Mpe huyu Bwana shilingi 2000 nyonge. Pelekee huyu ndugu ilo fungu la mchicha, jambo nyonge. Mguse yako, yamkini ndio ufunguo wako wa yale ulioomba miaka mingi. Kwa kuonyesha moyo unyenyekevu na utii kwa kutoa fungu la mchicha, Bwana afungulie milango. Lakini unapokataa, na yeye anakaa kimya. Kwa sababu ya kipindi cha neema na rehema, hata kuadhibu, ila utasota. Ila utafanya nini? Sema naikataa roho ngumu na shingo ngumu na ubaili. Sema na ukataa ubaili kwenye maisha yangu. Sema na ukataa uchoyo. Sema roho ya uchoyo toka kwenye maisha yangu. Mungu anakusemesha jambo dogo hivi, akusemesha makubwa itakuwaje? Akinisemesha makubwa itakuwaje? Ni hatari, hatari. Inuka, omba kwa ajili ya fulani. Singizi mtamu. Akikusemesha utoe uhai wako, si ndio utamtukana? Kama anakuambia tu inuka uombe kwa ajili ya fulani au kwa ajili ya wale, kwa ajili ya kule, kwa ajili ya lile, uombe. Kibinadamu ni mambo madogo sana. Kuachia huo usingizi kwa saa hiyo, kuachia hicho kitanda kwa saa hiyo, kuachia hilo unalofanya kwa muda huo, ni jambo, ni jambo, ni jambo. The Well of Sanctuary Church, God may help us. Amen. Amen. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie wewe ni mzuri sana, ila kila ulicho nacho umeazimwa na Bwana. Ukiringa sana atampa mwingine. Mwambie yuko mlangoni kumpa mwingine kamuaji. Agano hili alisemi jino kwa jino. Agano hili alisemi damu kwa damu. Agano hili limebeba rehema na msamaha. Hivi naongea na watakatifu eh? Mguze yako mwambie hata wewe umesamehewa. Ukiwa ndani ya Kristo, it's like to press a button. Ni kama kubonyeza button fulani, kacha tai wake. Kwa sababu rehema zipo. Na alilipa gharama sio ukoo wa Lyimo wala wa babu yako. Ni Bwana Yesu aliyetoa kupitia babake. Sema ameshatoa. Hatoi kama makuhani wa zamani. You people, you guys. Hatoi kama makuhani wa zamani, kwamba kila mara asimamapo kuhudumia watu ajitakase kwa damu ya mbuzi na ya wanyama, mpaka kitabu anachoshika cha Torati akitakasa. Mguze yako mwambie neno lake kwa leo hii linatakaswa na Roho Mtakatifu, linalipuliwa moto na Roho Mtakatifu, maana gharama aliyolipa haifananishwi na chochote chini ya jua. Ipo tu neema hiyo aliyolipia gharama, ipo tu kwa yoyote, muuaji, mchawi, mganga, mwizi, tapeli, Muovu yoyote akigeuka, inamwambia njoo, inamwambia twende pamoja, inamwambia wewe ni wangu. Nguzo yako mwambie wa dini yoyote anayemjua Kristo, anayemwamini, hata kama hajakwambia, imemsamehe, imemtakasa hiyo damu. Kwa sababu gani? Unajua mwanangu, kila anayetoa urithi lazima afe. Sio mimi, ni Bible. Anayepewa urithi hawezi kuhesabiwa haki ya kuwa mrithi kama yule aliyetoa urithi bado anaishi. Ni uongo. Saa yoyote anaweza kageuka. Baba yoyote mwenye gari nzuri akimwambia mwanae hii gari nimekupa bado anaishi, ni muongo. Akichacha hapo mbele anauza. Hata kama hamtaki, mwambie akiishiwa anauza. Kwa hiyo kuhani alikuwa anasimama nyakati zile anaachilia utakaso. Dhambi haiwezi kufutwa kwa damu ya mbuzi wala ya ng'ombe. Nguzo yako mwambie ilikuwa inafunika. Ilikuwa inaonyesha picha ya mbinguni ambayo Kristo ataileta, lakini yenyewe ilikuwa bado. Nguzo yako mwambie agano la kale lilionekana kama agano kuukuu, na likiwa kuukuu linafikaga mahali linatoweka. Kwa hiyo saa lilipotoweka, waliokuwa wanalitumainia hawakujua. Ndio maana akasema imekwisha. Na pazia la hekalu likafanya nini? Pazia juu mpaka chini mpaka ardhi, na dunia ikatikisika, ya kwamba mkombozi wa kweli amekuja kwa kuutoa uhai wake. Wote mtapata ondoleo la dhambi, na hata zikumbuka dhambi zako tena. Mguse yako mwambie hazikumbuki. Na akaacha mlango wa rehema kwa kila anayerudi kupita huo mlango anasamehewa. Maana damu iliyomwagika ni ya thamani kuliko chochote chini ya jua, kuliko thamani ya pesa yoyote, kuliko wingi wa fedha zozote, kuliko ukubwa wa dhahabu na almasi yoyote, kuliko tanzanite yoyote, kuliko gold yoyote duniani. Uhai aliyotoa ni wa thamani. Nguze yako mwambie amenipatia mimi. Ndio maana leo natamani kuazimisha. Sema kama alivyoniambia nifanye hivyo. Nakupa miaka 10, 15 utasema na ili pana badilisha tena. Kila siku ni mapya. Ndio maana wewe unayechelewa kujenga usipanic. Hamtaki kunielewa nyewe. Usipanic, zinakuja ramani ambazo watu watachanganyikiwa mwanangu. Utajifunza kwa wale, utatoa kitu peanuts. Usiige tu mapaa ya tembo, si mapaa ya nyati, si mapaa. Kuna mapaa yanakuja, kuna madari yanakuja, kuna mapazia yanakuja, kuna skrini zinakuja. Zilikuwa chogo, sasa hivi hamna. Chogo linaleta joto nyumba nzima. Sasa hivi kuna maflati yani mengine hata sio flati, ni takataka. Haleluya. Mungu yako mwambie hata hayo madera vitambaa vinabadilika. Mungu yako mwambie ni swala la muda tu. Jifunze kwa wanaotangulia. Mimi namuonea huruma sana mtu ambaye hajafika umri fulani anajenga gorofa ya kuishi na watoto. Mungu yako mwambie wakiolewa ndo utakoma. Wewe utasikia mjusi anakimbia kona ile, unatamani ukaongee naye, hamna mtu. Unafika mahali, alinihadisia mzee mmoja mwenye fedha zake, kajenga nyumba yake gorofa nzuri, anasema nasikia kichaa napoita watu waje wanisaidie kufanya usafi, sina mtoto ndani, sina mjukuu, hawataki kukaa na mimi. Na anasema huna maneno utakayoweza kuongea nao katika level yao. Kwa hiyo hawaoni hata raha ya kuja kwa, wakija siku moja kusalimia wanakimbia siku hiyo hiyo. Unabaki na jumba lako, mara unasikia mjusi kaanguka huko juu, unaenda kuchungulia, hamna wa kukuambia ni mimi mjusi. Mtanielewa siku moja. Nguzo yako mwambie mngoje Bwana ujenge nyumba za kupangisha watu huko.
Usijenge lijumba ukahangaika nalo kala mchungaji Lyimo. Afadhali yangu mimi napata watoto, mimi ni mchungaji. Sasa ya kwako wewe kama sio mchungaji, alafu wewe mchoyo, nani atakuja? Nguzo yako kwambia alafu wewe mchoyo, nani atakuja? Hawaji. Watakuacha na jumba lako uzunguke, hata ukifa wakuvunja mlango mpaka jirani waone inzi madirishani. Kwa hiyo tulizana, nyumba yako nzuri inakuja. Waza sawa sawa. Gari yako nzuri yaja. Hamnielewi nyewe watu wa Mungu. Siku zamani watu walikuwa wakitembea, wadada wanavaa viatu fulani namna keche kocho keche. Siku hizi wala hawavai sana. Wanavaa vitu vinaitwa flat, mara utaona tu na masando, mara utaona. Tulikuwa tukivaa zamani, mimi na mzee Chanila, nashukuru na wewe umebadilika kakangu. Tulikuwa tukivaa, yani unasikia huku chini pwaka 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 pwaka, tunafyagia barabara, yanaitwa mapekosi. Unaweza kuvaa tena leo? Tumebadilisha juzi juzi tu. Tukakaa nazo tukajiona maana. Mimi nashukuru mke wangu ndo alinibadilisha. Pamoja na kuwa anafanya kazi TRA mama, nilikuwa nachapa mapekosi, wewe si shahidi. Nikilivaa najiona ninja, kumbe yani una exposure. Nguzo yako kwambia Yesu ananifanya nijue mengi. Amenipa agano. Sema nina agano naye. Mbona unaongea kwa woga? Mwambie mimi ni mzuri kuliko unavyoniona. Alafu mwambie niheshimu. Amekwambia nini? Naye mwingine yani anaongea na kidaftari. Mwambie niheshimu huku unamwangalia usoni. Yaani mwingine wala na kuona unavyoringa. Haleluya. Mambo mazuri ni kwa Yesu tu brother. Mambo mazuri. Mwanaume wanaume wote. Mwambie kijana aliyekuacha wewe unaniringia nini hata kama hayuko hapa, yuko Yesu. Alafu mwambie wewe kijana unayechelewa kuoa, umezeeka uoi, una matatizo gani? Nani anataka kuolewa na mzee hapa? Ah! Sio kwamba anachochea mapenzi unaogopa eti mpaka nijenge nyumba. Nakwambia hutajenga mpaka uoe. Maana neema ya kujenga iko kwa mke wako. Au nielewe utanielewa. Amen. Anasema kwa mistari michache, agano hili ni bora kuliko lile. Sema ni bora mwenzangu. Sema ni bora. Unajua ni bora kwa nini? Nani anaweza kunisaidia? Ni bora kwa nini? Vingine nimeongea vichache, usirudie vile nilivyosema. Ni bora kwa nini? Agano la kale ulikuwa ukikosea unarudiwa hapo hapo. Na wanadamu, sio na Mungu. Jamani, sawa sawa. Na wanadamu wanaokosea kama wewe. Amina. Yaani mahali pengine alikuwa anasema wazi wazi na hastahili kuishi. Na mahali pengine na apigwe mawe mpaka afe. Mahali pengine na akatwe. Mahali pengine asulubiwe msalabani kama Bwana Yesu. Kumbuka ile ilikuwa ni sheria ya Waisraeli, sio ya Mungu. Kusulubiwa nini? Mbona mnaongea kwa unyonge? Unafikiri Mungu ndo alisema watengeneze msalaba wa kusulubu watu? Ule mti. No. Ni Wayahudi. Amen. Amen. Watakatifu tuko pamoja. Ndio maana wakati hawajui kwamba mbeba agano jipya kaja, walipomkamata yule dada, sio ni dada, sio ni mama yule, kinaamini ni dada. Walipomleta kwake kwamba amefanya nini? Amekutwa na mume wa mtu au mwanaume. Amen. Walitegemea Yesu atawaambia mpigeni mawe afe, si ndio? Yesu aliwajibu nini? Asiye na dhambi bila kuangalia usoni, awe wa kwanza kufanya nini? Yeye anachora zake chini tu, mene mene tekeri na peresi. Ufalme wenu umehesabiwa na umefika mwisho, huo mnaotegemea umekuja mpya. Alipoinua macho akamwambiaje? Wako wapi waliokuwa na wewe umesamehewa. Aliyesimama hapa ndo mtoa msamaha.
Nenda na usitende dhambi nini? Yule mama kwa mila na desturi zao alichanganyikiwa. Hakujua ameongea na mbeba agano jipya. Kumbuka Yesu hapo alikuwa hajatoa uhai wake. Jamani, na maana hii, mwambie jirani yako usinyoshe kidole kwa kosa langu. Mwambie usinyoshe kidole kwa dhambi yangu wewe. Na wewe unayo usioijua. Mwambie inawezekana wewe ni mwizi wa zaka. Zaka tu ambayo jirani yako hawezi kujua kipato chako. Zaka tu ukaigawa mara mbili, nusu ukapeleka, nusu ukala. Nguze yako mwambie wewe unayeahidi watu hautimizi ahadi zako. Hiyo sio dhambi. Jamani, hiyo sio dhambi. Wewe unayewaambiaga watoto nitawaletea pipi, huleti. Nitakuletea zawadi ukifaulu, humpi. Sio dhambi hiyo. Mguze yako mwambie wewe ulimwahidi huyu mtoto wa form 4 zawadi. Mwambie kwa nguvu, mwambie. Na yule wa nyuma aliyemaliza na hukumpa zawadi, ukatubu na upeleke hiyo zawadi. Eti unamwekea masafa ya mbali mpaka siku ataolewa ndio umpe zawadi. Mpe kuanzia shule. Mtie moyo. Unamnyoshea kidole aliyetenda dhambi inayoonekana. Hapana, huo sio Ukristo. Na hii naongea mpaka na watazamaji wangu, acheni hiyo tabia ya kuhukumu watu. Amen. Naongea na maaskofu na wachungaji, tabia ya kuwanyoshea watu vidole wakati nyie ni wezi wa zaka. Muache nyie maaskofu na wachungaji mnaokula zaka ya zaka, hamwakumbuki hata yatima wala wajane wala wazee. Mbingu ipi unaenda? Paka umepata kisukari, unahema kwa shida, una pressure kwa sababu ya uwizi wa zaka. Acha. Naongea na askofu na mchungaji mwenye kundi, asikiaye na afahamu. Tuache hiyo tabia, ni chafu. Tunapowanyoshea vidole waumini, wanafunzi wa Yesu, ingali sisi wenyewe tunatakiwa tujinyoshe vingi. Ndio maana kanisa limekaa lieleweki. Power to overcome sin hatuna, nguvu ya kumtoa shetani hatuna. Kwa nini? Tuna pancha nyingi, tuna matundu ya kutoa pumzi na oili nyingi. Hatuwapendi tunaoongoza, tunapenda pesa zao, tunapenda vitu vyao. Hatuwajali wanapofukuzwa na fisi au na mbweha, hatuwajali. Tumebaki na makola na magauni mekundu ndani ya zambarau na majina ya askofu. Injili ya kweli hatutaki kuambiwa. Basi nyie ni wazuri, mna mbingu yenu, mtaenda. Hatuna mbingu yetu wenyewe. Nasema wachungaji, hatuna mbingu yetu wenyewe. Nasema Wakristo, hatuna mbingu yetu wenyewe. Mbingu ni za Mungu aliye juu sana. Ni Bwana wa rehema, Mungu wa huruma. Ni yeye alimwambia yule mama, umesamehewa dhambi zako nini? Zote. Ni yeye aliyesema kwa Waebrania, sitazikumbuka tena. Kila anayempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake amesamehewa. Anachotakiwa ni kupata malezi ya neno. Neno liendelee kumtunza, neno liendelee kumuongoza, neno liendelee kumkumbusha kwamba hapo umekosea, mlango uko wazi, ingia, ni lango la rehema. Hapa kuna kiti cha rehema, nyakati zile kimefunikwa na makerubi na maserafi, sasa hivi imefunikwa kwa damu ya Yesu Kristo peke yake. Mguse yako mwambie, ninayo damu ya Yesu. Chumbani kwangu naiachilia, kwenye gari naiachilia, kwa nguo zangu naiachilia. Mguse jirani yako mwambie, Mungu aliona mbali sana. Mbona hamtaki? Mwambie aliona mbali sana. Akajua kabla hajamalizia transformation ya mwanadamu bado ataendelea kufanya kama wana wa Israel. Haleluya! Haleluya! Maana huyu na Myahudi yule hana tofauti. Ijapokuwa yule alipokea sheria za Bwana kwa mlima Sinai, si ndio? Jamani, sawa. Kwa mwili huu alijua bado John ana uwezo wa kumkosea kwa namna yoyote. Hamtaki nyie watu nyie.
Akaenda zaidi, akaona mbele yake John amweke Bwana Yesu. John kazi yake ni kumwangalia Bwana Yesu na kumkumbusha alichosema juu yake, ili aendelee kuwa mwana wa Mungu aliyehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza na kuingizwa kwenye ufalme wa pendo la mwana wa Mungu. Anapomwambia ni rehemu, rehema zinashuka. Maana anajua John imeandikwa, yeye husamehe maovu yako yote, hukuponya magonjwa yako yote, wala hazikumbuki dhambi zako. Sema hazikumbukagi. Mwambie wewe unayenikumbusha ni nani? Eti mchungaji. Tuna vikao vingi vya pressure tumejitungia kama wanadamu, vikao vya nidhamu. Hawa wanaokaa kumnidhamuti huyo mtu wenyewe wanahitaji kuzamuniwa, kufanyiwa vikao vya nidhamu. Hawa wanaokaa kikao cha nidhamu cha huyo kijana, huyo binti, huyo baba, huyo mama, wamnidhamuti. Wao wanatakiwa kunidhamutiwa na mbingu. Hao ndo wale Yesu alisema, kwenu unaona mengi mabaya, kama unajua una lolote tupa jiwe. Walitupa. Mungu yako kwa mwili huu haiwezekani kumpendeza Mungu. Kama unielewi utasema amina. Sema amina. Mwambie jirani yako, moyo na roho yako vinashughulikiwa na neno, viutiishe mwili. Baba askofu yoyote anaweza akakosea. Mnielewi nyewe. Nabii yoyote anaweza akakosea. Mtume yoyote anaweza akakosea. Mwalimu yoyote, mwinjilisti anaweza akakosea. Aliokoka anaweza akakosea. Alimradi bado yuko kwenye huu mwili, ana lango la matengenezo na anapata kibali na anaambiwa bado wewe ni mwanangu, tuendelee na safari. Tusiwahukumu watu kwa kumweka mtu kule nyuma, kiti cha nyuma haimsaidii kuacha hiyo dhambi. Ni mpaka kuwe na God intervention ya Holy Spirit. Roho Mtakatifu asipomsaidia huyo mtu, hata mumweke kikao cha nidhamu cha wasomi waliosoma vikao vya nidhamu duniani, haitamsaidia. Tunahitaji mguso wa Roho. Mguso anakuambia nahitaji mguso. God touch. Amen. Sema mguso wa kimungu. Kuna wengine hapo ukikaa nao pembeni taratibu atakwambia, ai zamani, yani miaka ya nyuma. Yeye anaita zamani. Nilikuwa nasema uongo kwa siku hata mara 10. Siku hizi nashangaa hata sikumbuki kama nimesema uongo. Ndio. It is God touch. Mguse yako ambie ni Mungu anakugusa. Sio kwa sababu uliomba kakaraka katani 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 raba raba raba. Ni kwa sababu amefika mahali anaona sasa huyu mwana anahitaji msaada wangu. Kwa nguvu zangu na roho niliyempa niondoe nini? Dhambi. Mguse yako ambie leo Roho Mtakatifu ageuze kumbukumbu la meza ya Bwana kuwa utakaso wangu. Nisome mstari michache hapa afu tuende kwenye meza ya Bwana. Mlango ule wa 10. Naupenda sana. Mstari wa 31. Nisomee binti yangu, maana leo umekaa kama chief. Nisomee haraka haraka, anzia mstari wa 31 hapa. Mpaka nitakapokuambia basi. Mwashie mic, mwashie mic.
Anasema ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai.
Ni jambo la kutisha aliye hai.
Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana kwa wale waliotendewa hayo.
Ndio. Ndio. Twezwa. Ndio.
Maana mliwaonea huruma
Maana mliwaonea huruma
wale waliokuwa katika vifungo,
wale waliokuwa kwenye vifungo,
tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu,
tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu nyinyi Waebrania, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo.
mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana kuna thawabu kuu.
Kaa mwanangu, mguse jirani yako ambie una thamani.
Amen.
Mnitaki nyie. Mwambie nafsini mwako. Yaani kuna watu wananikera kuja kanisani na simu hawaji na Bible, mnanikera, naomba mjue.
Na ninachukia. Mungu anisamehe. Wewe ni kijana unaona aibu kubeba Bible. Kwenye ibada yangu sitaki kuona na simu. Kama huwezi kuja na Bible, tafuta kanisa lingine ukasali. Kwenye ibada ninayoongoza mimi uje na Bible. Hard copy nazungumzia. Amen. Amina. Kwa sababu kuna reference ambazo unahitaji ufuatilie. Huwezi kubeba hard copy, wanabeba watu wazima. Who are you? Who are you by the way? Wewe nani? Huna notebook, kila Jumapili nakuona unajifanya mjanja, kumbe maiti tu inatembea. Badilika. Nasema badilika. Unahitaji notebook, unahitaji pen, unahitaji hard copy. Huwezi tafuta kanisa la kusali. Mimi siuzi watu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mguse jirani, mwambie nafsini mwako kuna vitu vya thamani kuliko vile unavyopoteza. Nasema nafsini mwako, kwa mujibu wa hilo andiko, umebeba vitu vya thamani kuliko fedha yoyote. Kwa nini? Nisomee Warumi ile 8 mstari wa 7. Soma haraka haraka. Kwa nini? Kwa sababu hii. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amenihamisha. Amenihamisha sio kwa nguvu zangu wala akili wala kabila wala utaifa. Nisomee.
Kwa kuwa ile nia ya mwili.
Kwa kuwa ile nia, mstari wa 7 wewe.
Ndio.
Warumi 8.
Ndio. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii.
Na 11. 11 mstari wa 8. 11 Warumi 11 mstari wa 7, sio wa 8. Nia ya mwili siku zote ni hovyo.
Imekuwaje basi?
Warumi 11 mstari wa 7.
Ndio. Imekuwaje basi? Kitu kile ambacho Israeli walikuwa wakikitafuta.
Hapana, huu mstari na utafuta sio huu. Tumefanywa kuwa warithi pamoja na Kristo. Wengine mtaukumbuka. Tumefanywa kuwa warithi pamoja na Kristo. Warithi, warithi, warithi. Jamani kanisa tuko pamoja? Warithi. Anarudi Yesu.
Mstari wa 17. 8 mstari wa 17.
8 mstari wa 17 nisomee.
Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu.
Ndio. Anzia wa 16.
Mstari wa 16.
Anzia wa 16. Roho mwenyewe.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa nani?
ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Wa Mungu.
Hebu mguse yako mwambie mimi ni mtoto wa Mungu. Mtikise hivi mwambie mimi sijazaliwa kama unavyofikiri na yule baba mzee Felix. Kabla, sema na mimi, kabla mzee Felix, mtaje babako, hajapewa hiyo mbegu, nilikuwa kwa Mungu. Mimi ni mali ya Mungu. Sikiliza hapo, endelea mwanangu. Anasemaje?
Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo.
Na kama tu watoto, tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo.
Naam, tukiteswa pamoja naye, ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Naam, tukiteswa pamoja naye na kutukuzwa pamoja naye. Naomba meza ya Bwana ije mbele. Mguse yako mwambie mimi na wewe tu warithi pamoja na Kristo, sio kwa muda. Nilifundisha ibada jana, milele. Mguse yako mwambie sio kwa muda, milele. Amesema kwenye ile Yohana 14 mstari wa ngapi? Wa 15, si ndio? Kama mkishika amri zangu. Kama sema tukishika. Wengine hawataki. Sema nikishika amri zake, uzima wa milele ninao. Yaani dawa ni kushika nini? Bwana nisaidie. Kila mtu angepewa kanisa la watu wanaringa namna hii. Sema amri zake. Sema nikishika amri zake, huna la kunitenda lolote wewe.
Sema, liambie pepo, mwambie mtu huna lolote la kunitenda milele. Anasema mimi ni mrithi. Alikokaa Kristo mkono wa kuume na mimi nimekaa. Mimi hata kama unaringa ya kwangu imeshaandikwa, nimesema. Alikokaa mkono wa kuume Kristo Yesu na mimi niko naye. Maana alimuomba Baba na Baba alikubali. Akasema Baba, na wewe naomba useme Baba. Yesu alisema mahali popote alipo niwe naye. Kwa hiyo nafsi yangu iko na Bwana Yesu. Kuume kwako nani anaweza kunigusa awe salama? Nani anaweza kuniibia nafsi yangu akaitumie? Kwa sababu amejua thamani ya nafsi yangu. Leo nimetaka uone thamani ya nafsi yako unapoenda kuirudisha kushiriki meza ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Ujue unaenda kurudisha thamani ya nafsi yako ambayo yumkini imeibiwa. Kuna level nilikuwa nifike, kuna level ulikuwa ufike, hujafika, sijafika. Kwa nini? Nafsi yako kuna mtu kwa sababu ya maagano ya kijinga ya duniani. Yesu nisaidie wanielewa watu. Kama wasipokuelewa mimi nikuelewe peke yangu. Kuna namna nafsi zetu zimekorogwa kupitia maagano mengi ya kibinadamu. Mengine ni matambiko, mengine ni maagano ya maneno, mengine ni machanjo chanjo ya chale kwa waganga, mengine ni maagano ya wanaume au wanawake, mengine ni maagano ya nguo au vyakula au vinywaji, mengine ni maagano ya maneno uliyasema bila kufikiri. Nafsi yako ikahama, haikusaidii ule uthamani, umebakiziwa la kanjanja. Sema leo narudisha nafsi yangu. Laiti ungeelewa thamani ya nafsi yako uliokoka, usingekubali kufanya maagano yasiyo na maana na mwanadamu awaye yote chini ya jua au na roho yoyote chini ya jua. Umeokoka, unaenda kushiriki ibada za mashetani, vyakula vya mashetani, yani vimepikwa kwenye ibada za mashetani, na unasema unanena kwa lugha, na wakati huo neno linaniambia napigwa vita na kunyang'anywa vitu kwa sababu ya kuwa na Yesu. Wacha wachukue, wacha waninyang'anye, Yesu atanilipa mara saba. Wacha wajue, wachukue, wataona nilivyoolewa na mwanaume wa aina gani. Maana ameniambia Benedict, vita si yako ni yangu, kisasi si chako ni changu, nitalipa. Wewe ipishe ghadhabu ipite, ipishe kwa kukaa kimya, ipishe kwa kuonea huruma, ipishe kwa kutokunena chochote. Wow, wow, wow. Si kama kuna mtu ananielewa hapa. Gusa nyanya yako mwambie naipisha ghadhabu ya Bwana kwa kukaa kimya. E damu ya Yesu unisaidie. E mwili wa Yesu beba mwili wangu, nipe wa kwako. Yaani kuna watu wengine, Mungu anirehemu, Mungu anirehemu, Mungu anirehemu. Nisogezee tu hapa mwanangu, nisome ile andiko kwanza la Mathayo. Maana kabla hajaondoka alifanya tendo hili tunalofanya leo. Ukisoma hata kwenye Wakorinto wa kwanza utaikuta, lakini napenda nisome hili la Mathayo mlango wa 26. Kwa kweli nasikitika sana. Yesu atusaidie. Nguze jina lako mwambie Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Yesu nisaidie. Yesu nipe neema. Yesu niwezeshe. Niko hapa na kuhitaji, nikujue sana. Huu mstari kwa nini unanichenga? Anasema nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate like this one, Maybe ni ile mikubwa. Unajua mkate kwa Wayahudi ilikuwa ni chapati la nguvu, sio la saa saba tu, la nguvu. Akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe kama hiki au kikubwa zaidi sijui. Amen. Akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. Nyweni nyote, sema nyote. Sema wewe na watoto wako. Sema wewe na nyumba yako. Sema tunywe wote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la nini? Kwa ondoleo la nini? Akashukuru. Na mimi Mungu nashukuru mbele za watoto wako hao, wanafunzi wako, kwa ishara ya kwamba huu ni mwili wako na hii ni damu yako iliyomwagika pale Calvary, mwili uliopokea mapigo, mwili ulioonewa, mwili uliochubuliwa, mwili uliotobolewa, mwili uliovikwa taji ya miiba, mwili uliotoa damu ya utakaso. Na damu yako kwa ishara ndio hii Bwana Yesu, maana ulisema tufanye hivi kwa ajili ya ukumbusho wako, nami nimevileta mbele za watoto wako kwa ishara, kwa kila anayesogea kwa imani na kukipokea akiwa amesimama na shukurani moyoni mwake, akiwa amemaanisha amesimama kwa miguu yake miwili. Bwana ukamsaidie, Bwana ukaibadilishe damu yake, maana katika meza ya kumbukumbu kama hizi tunavyoshiriki Bwana, nimeona mara nyingine umeponya watu, nimeona mara nyingi umefungua watu, watumishi wako, wachungaji hao wakiwa wameshikilia mwili huo na damu hiyo kwa ishara, kwa kumbukumbu lako. Nimesema simama kwa miguu yako. Simdhihaki Mungu, Mungu adhihakiwi. Simdhihaki Mungu. Unapoenda kuipokea, hauendi kupokea kama kitu cha kawaida. Unaenda kupokea kama agano lenye nguvu. Ni kumbukumbu ya agano la thamani. Agano, yani anza kuomba ndani. Ni agano linalobadilisha nafsi yangu. Ni agano linaenda kubadilisha future ya mtu. Ni agano linaloenda kunyamazisha roho yoyote iliyoko na kufuatilia kwenye njozi, nightmare zote. Unaanza kwenda kuona ndoto za mwana kondoo akisema na wewe. Ni agano linaenda kuweka fresh covenant, strong, very strong covenant. So you need to meditate, you need to pray in your spirit. You need to ask mercy, Son of David. Mercy, let your mercy sanctify my soul, sanctify my blood, sanctify my bones, sanctify my eyes, my hand, my leg. Pray and ask that favor. The mercy, Son of David. Tusishiriki tu kama kawaida. Please, inua mikono yako juu. Zoezi hili nimeamua lifanywe na makuhani kwa makusudi, kwa sababu watatoa hesabu. Yes, pray, pray, pray. Akasema fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu. Baba, naenda kukumbuka lile agano ndani ya nafsi yangu na wanao hao. Kama alivyosimama Haruni, leo mimi nasimama kwa damu yako iliyomwagika mara moja, haitarudiwa tena. Nasimama nayo kwa imani na watoto wako hao na watumishi wako hao, kwa maana Baba, ya dhambi yoyote, ya kosa lolote, ya uovu wote tuliokutenda, Baba, nashuka mbele ya kiti chako cha rehema, uturehemu mwana wa Daudi, mimi na ndugu zangu hao, ututakase nafsi zetu. Yoyote aliyeiba nafsi ya yoyote kwa namna asiyoijua, kwa njia yoyote, Bwana arejeshewe nafsi yenye mafanikio, nafsi yenye heshima na utajiri. Raise up your hands please and pray. There is power in believing. Kuna nguvu katika kuamini. Kuna nguvu katika kuelewa. Kuna kutolewa kwenye hilo shimo. Kuna kutolewa kwenye hayo madhara, kwenye hizo kejeli. Maana nafsi yako wameishikilia watu fulani wajinga wajinga. Leo Yesu akarudishe nafsi zetu kupitia kumbukumbu hili la agano ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Baba, Nimeviinua juu na wao wameinua mikono yao wanapoenda kupokea na kushiriki. Wako waliokuinulia mioyo yao kwa dhamiri ya kweli. Yumkini wako ambao hawajaelewa, hata hao nao Baba, naomba uwarehemu. Nguvu zako za ajabu zikashuke katika Roho Mtakatifu, akaviwashie moto vikombe hivi na mkate huu. Nguvu za Mungu zikabariki na kutakasa. Ikajulikane Baba, tendo hili tunafanya ni wewe ulituamuru, ni wewe ulituambia tufanye hivyo, nasi tunatii na kunyenyekea. Baba, nimevishika mikononi mwako kama ishara. Mwenye maradhi, mwenye magonjwa, mwenye namna yoyote, Bwana naomba uingilie kati kumtakasa. Mwenye kumbukumbu zinapotea, aliyedhulumiwa haki zake, damu ya Yesu Kristo leo ikatende maajabu kama inavyotenda maajabu kwa wengine hata sasa. Baba, namsogeza ndugu yangu huyu mtumishi wako, namsogeza mwanao huyu ambaye umenipa kumlea, akatakaswe, akapokelewe, akapokee vya kwake, akaione hatima yake, akaone ukuu wa Mungu aliye juu. Baba, ninaachilia baraka zako juu ya mwili na damu hii ya ishara. Moto wa Roho Mtakatifu unaosamehe maovu yetu yote na kutuponya magonjwa yetu yote na kutokukumbuka dhambi zetu wala maovu yetu yote na kuzisahau kabisa. Bwana ukashuke, Mungu mtenda ishara, Mungu mtenda maajabu, katika jina la Yesu Kristo. Ukapokee na ikageuke kuwa moto na nguvu ndani ya mifupa yako na damu yako. Naomba wachungaji mwanze kuwapitishia watu.
Safisha kabisa.
Bado sijakwambia utumie. Nataka nione wote wamepokea. Tukashiriki kwa pamoja. Pokea, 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 pokea. Usimwache mwanao. Sababu Bible imesema tuwalee watoto wetu katika hii njia ili wasisahau. Hao nao ni wanadamu, wana roho, wana mwili, wana nafsi. Wengine walizaa watoto kwa kwenda kwa waganga wa kienyeji. Leo ikawa ni ukombozi wetu. Oh my God. Pray. When you take it, pray. Umepokea mwili wa Yesu, umepokea damu ya Yesu, umepokea nguvu ya ukombozi wa nafsi. Ni ya thamani, amesema Mungu. Paulo amewaambia Waebrania, ni ya thamani. Ni ya thamani. Mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Ya kwamba nafsi yako ina thawabu, ina ujasiri, ina neema. Don't take it as a usual thing. Sipokee kama vile unapokea mkate wa boflo kutoka kiwanda fulani, bakery fulani. Pray, omba. Utakapopiga kipengele cha kushiriki, malaika wanaenda kugusa kama ule bwawa la Shalom. Yes, yes, pray. Omba. Hata kama unajua kuliko nani, omba. Wewe tii. Hauwezi kujua kuliko Yesu. Wewe tii. Kuna vitu vilikuwa vinatusumbua leo ndo mwisho wake. Yes. Yeyote aliyekuwa anakutafuta hata kuona wewe atamuona Kristo ndani yako. Alikuwa anakutafuta kwa nia mbaya. Oh my God. Nimesema inua mikono na hicho kikombe, usipeleke chini. Sisi hatuendi kuzimu. Pray, omba, mwite Bwana. Mwite Yesu alipo. Nimesema inua huo mkate na hicho kikombe juu. Don't be like you. I don't know what to say. Ni damu ya thamani. Inabeba uhai wetu, my God. Inarejesha vilivyoibiwa. Ndio maana yoyote anayetoroka ibada kama hii hana akili. Ameharibikiwa, hajui anachokifanya huyo. Amejitenga na kweli. Huyo amejitenga na Bwana Yesu kwa sababu yoyote aliyonayo. Huyo amejitenga huyo. Pokea, pokea, pokea na praise team wote. Omba tu, wewe omba uone nini kinaenda kutokea kwenye maisha yako. Usimwangalie mwanadamu.
Mwanadamu hana cha kukupa.
Yesu,
Omba, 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 omba.
damu ya Yesu kusafisha
Nasema omba. Call it in your blood. Ite kwenye figo zako. Ite kwenye moyo wako. Ite kwenye damu yako. Ite kwenye mapafu yako. Ite kwenye mikono yako, miguu yako. Ite kwenye macho yako ya nyama na damu. Ite damu ya Yesu ikutakase. Ite figo hiyo, maana una mwili wa Yesu. Ita mapafu, ita nyonga, ita uti wa mgongo, ita mifupa hiyo ya Bwana Yesu akupe mipya. Ita kinywa kipya, ita ulimi mpya, ita, kuna nguvu za Mungu zitakuja juu yako. Ita kinywa, ita ulimi, ita maneno yaliyokolea munyu, ita akuondolee moyo wa hasira, akuondolee roho ya hasira. Ita, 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 akurejeshe kumbukumbu zako, arejeshe fedha zako alizoiba, arejeshe mali zako. Ina thamani, ni njema kuliko chochote.
Zimevunjika,
Ni agano, ni agano.
zimevunjika,
Oh Mungu wangu, malaika niliowaita na kuwaomba kabla sijafika hapa, pita kwa kila nafsi kugusa hicho kikombe na huo mwili.
zimeanguka,
Malaika mliotumwa kwa ajili ya ibada hii, yes, angels waliotumwa kwa ajili ya ibada wapo, wapo, wanabadilisha huo mkate kutoka kwenye namna ya kibinadamu kuwa kwenye namna ya kiroho ile halisi ya Bwana Yesu.
zimevunjika, zimebomoka, zimevunjika,
Na ngojea wachungaji wamalize kutoa ili tuende pamoja. Oh Yesu, oh Baba, wewe ndio kuhani mkuu wa maungamo yetu. Wewe ndio tunayekukimbilia tusiaibike. Wewe ndio unarudisha tumbo la uzazi la mama huyu. Wewe ndio unarudisha kizazi kipya. Unamponya huyu binti na maumivu anayoyapata kila mwisho wa mwezi. Wewe ndio unamfungua huyu kijana wa kiume na ngiri maji. Wewe ndio unamfungua huyu baba na hali yoyote inayopita kwenye maungo yake, na hali yoyote kwenye viungo, na hali yoyote kwenye nyonga, kwenye uti wa mgongo, na hali yoyote kwenye masikio yako, na hali yoyote kwenye macho, na hali yoyote kwenye mapafu. Ninavitamka hivyo maana Mungu anaenda kufanya maajabu. Mungu anaenda kutenda miujiza. Malaika wale ambao wanagusa kikombe hicho, wanagusa nyama hiyo, wanagusa, hakuna pepo litakaloweza kustahimili. Hakuna jini, hakuna mzimu, hakuna pepo ndani ya damu ya Yesu Kristo, ndani ya moto wa Roho Mtakatifu unapopita, nguvu za Mungu aliye juu zinashuka. Awe ni mpiga vyombo, awe ni praise leader, wote wapokee. Kuna nguvu inapita kwenye mwili wako, hauwezi kuiona ila ipo. Bwana anaondoa kisukari, Bwana anaondoa pressure, Bwana anaondoa ngirimaji, Bwana anaondoa mapafu yaliyochoka, Bwana anaiondoa damu iliyochoka. Kwa kuvipokea tu, kwa ishara hiyo umetakaswa, umesamehewa, umerehemuya. Bwana amekurehemu. I feel that anointing. I feel that power. Yes. I feel that anointing to sanctify our spirit, our soul, our body, our bone marrow. I feel that anointing. Somebody, somebody help me to share it. Mtu mmoja nisaidie tushirikiane hilo. That anointing, that power, power of blood, nguvu ya damu, my God.
Power in the name of Jesus.
Nguvu ya damu ya Yesu. I feel it in my body.
There is power in the name of Jesus to break every chain, to break every chain, to break every chain,
I feel it in my body. Milango iliyokuwa imefungwa inafunguka. Yule aliyekuwa amekusahau anaenda kukukumbuka. Ile safari inaenda kutokea.
to break every chain, to break every chain, to break every chain.
Ile ajira inaenda kutokea. Ile biashara, mtaji unaenda kuja. Maana nafsi yako ni ya thamani.
Yeah. There is power in the name of Jesus.
Renew of our soul today. Woo! Wachungaji na wasubiri wanipe report.
There is power in the name of Jesus
Angel Uriel anaiwasha nuru ndani yetu. Angel Sadikiel, yes, afundishaye pamoja nami yuko katikati yetu.
to break every chain, break
Call his name, please, call his name.
every chain, to break every chain, break every chain, yeah.
Kuna nguvu itashuka juu ya watu wengine, hamtaweza kusimama. Ndio, ndio, jizuie tu mpaka ushiriki.
To break every chain, break every chain, yeah.
Ndio, ndio, yoyote linaweza kutokea kwako. Yoyote linaweza kutokea kwako sahihi. Yoyote Bwana anaenda kuthibitisha.
To break
Yoyote, yes.
every chain.
Yes, Holy Spirit.
Bwana asemalo, Bwana anayeturehemu, ndilo analosema sitakuacha hata ukamilifu wa dahari.
There is power in the name of Jesus. There is power, there is power in
Ndilo analosema sitazikumbuka dhambi zako tena. Naomba kila mmoja awe ameshika, naona kama ukamilifu tayari kule. Yes.
ooh,
Yes.
oh, break every chain.
Yes. Na magonjwa mengine hayawezi kutoka ila kwa mkono wa Yesu.
Oh,
Hakuna damu inaweza kutakaswa kwa dawa yoyote hospitali.
chain.
Hicho ulichoshika ni dawa.
Yeah.
Ni dawa, nasema ni dawa. Kuzimu inajua hiyo ni dawa.
Aratabaya kande.
Yes. Hiyo ni dawa. Hiyo ni dawa. Kuna moto unashuka kwenye hicho kikombe.
Yeah.
Kuna moto unashuka kwenye huo mkate.
Break every chain.
Hiyo ni dawa. Yes. Hatuwezi kushiriki kama dini.
Break every chain.
No.
Break every chain.
No.
Oh.
Yes. Watendaji, ushers wa kike, naomba muwe makini. Yes.
Baba yakata baya nanama.
Holy Spirit. Wengine wanafunguliwa asthma, ugonjwa wa mapafu.
Orata baya kai. Ebe keta baba baba baba. Roti kaina.
Naomba mtendakazi wa kike hapo. Na uwe hapo na kikombe chako, usimshike. Usimshike. Wewe toa kikombe, mwache aendelee kuhudumiwa na ameshika mkate.
Rata ya kaina mama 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 mama.
Usimzuie mtu na raha zake. Kama ni kikombe atajaziwa, atapewa.
Oh, shata.
Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Malaika Uriel. Karibu Sadikiel. Karibu mbeba ujumbe Gabriel. Karibu Zakaria malaika ulinzi. Karibu malaika wa vita Mikael mkuu wa malaika wote. Have you raised up your cup? Have you raised up that bread, bread of Jesus? He is ready to touch now. Yuko tayari kugusa. Usiinue kwa unyonge kama vile hakujui. Anakujua. Anajua mpaka hesabu ya nywele zetu wote. Baba, tuko tayari. Baba, tumejiachia sasa. Baba, wale malaika wanaopita katikati yetu na wapite sasa. Baba, wakaguse vikombe hivyo na mwili wa Yesu. Baba, kupitia hiyo wanao tukaponywe, tukafunguliwe, tukarudishiwe thawabu zetu njema. Katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kushiriki sasa. Yes. Yes, you can take your place of prayer. After take it, it's not a normal issue. Oh my God. Pray, pray, please. Pray, pray, please. New covenant, blood of Jesus. Ni damu ya agano jipya. It is the blood of covenant, new covenant. Lord, here we are. We call your name by faith. Lord, let your mercy cover us. Son of David, let your mercy be with us. Mercy, the door of mercy, Lord, open it now to heal, to deliver, to sanctify, to raise up your people. Nafsi ya mtu huyu irudi sasa, maana malaika wanaoshughulikia wapo. Nafsi yako inarudishwa, tumbo lako la uzazi linarudishwa, kiuno chako kinarudishwa, mbavu zako zinarudishwa, moyo wako unarudishwa, masikio ya rohoni yanarudishwa, macho ya rohoni yanarudishwa, maana ni damu inayonena mema na rehema. Thank you, Lord. Pray, pray please. Omba, omba tafadhali. Omba, omba tafadhali. Omba, omba tafadhali. Nasema omba.
I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray.
Nasema omba. You will feel it, you will see it. Hey!
If I don't pray, Satan will make the best of me.
Hey! Hey, Jesus!
I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray.
Jesus is Hapa. Yuko hapa.
If I don't pray,
Ametupa agano lililo bora. Ametupa agano lililo bora. Ametupa agano la damu yake ya thamani. Anatakasa, anaondoa magonjwa kwenye miili yetu, anaondoa maradhi. Yes, anaondoa mateso, anaondoa maumivu, anaondoa mwanangu, anaondoa. Mpe nafasi, anaondoa. Mpe nafasi, anaondoa. Mpe nafasi, anaondoa. Anaondoa majini mahaba, anaondoa majini yanayokutembelea, anaondoa, anaondoa. Livwa, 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 anaondoa, anaondoa, anaondoa. Mpe nafasi. Mpe nafasi Bwana Yesu. Mpe nafasi afanye. Mpe nafasi atende. Mpe nafasi ajibu. Yes. Anaondoa, anaondoa, anaondoa. It's not by our own power. It's by his blood, by his blood, by his blood, by his flesh.
Oh, Sabaya Kaina Mama.
Flesh, yes, flesh. Anavunja hilo agano. Anavunja hilo agano la miungu. Anavunja hilo agano la miungu.
Oh,
Anavunja hilo agano liloshika mkono wako wa mafanikio.
Red Jesus,
Analivunja, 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 analingoa.
Red Jesus,
Pray, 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 pray. I will pray. I will pray. Yeye mwenyewe anahusika. Na malaika wako hapa wa kutosha. Wako kwa ajili ya kutuhudumia. Jiachie kwake. Mpe nafasi. Mwite, mwambie Bwana, natoka leo. Bwana, nitoe leo. Bwana, usiniache.
Jesus. Barabaya Kaina Mama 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 ya Kuta.
Nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya mwili wa Yesu, nguvu ya mifupa ya Yesu, nguvu ya ufahamu wa Yesu. Alitobolewa na miiba, alivikwa ili mimi na wewe nifunguliwe. Anapokufungua wewe, ananifungua na mimi. Anapokutakasa wewe, ananitakasa na mimi. Anapofanya kwako, anafanya kwangu.
I will pray.
Kiuno kinaponywa, akili zinarudishwa, ufahamu unarudishwa, walioiba hela zako zinarudishwa, walioiba position yako, walioichukua position yako inarudishwa.
Oh, ba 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 ba.
Ndio. Yes, I will pray. Yes, I will pray.
Rabaya Kaita na mama mama mama.
Pray, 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 pray. Pray, my son, pray, my daughter. Pray. It is sanctification. Ni siku ya utakaso. Ni siku ya utakaso. Ni siku ya utakaso mwanangu. Ni siku ya utakaso. Ni siku ya utakaso wako. Ni siku ya utakaso wako. Hautayakumbuka tena magumu. Hautayakumbuka tena machungu. Utaiona raha na furaha ya wokovu wako. Utaiona, utaiona ukiwa kwako. Utaiona ukiwa kwako, utaiona, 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 utaiona.
I will pray. Ba ba ba.
Ni damu ya Yesu.
If I don't pray, Satan will make
Yes. Through that blood.
Oh,
Kupitia hiyo damu inajitosheleza.
pray. I will pray.
Kupitia hiyo damu.
Oh, if I don't pray, Satan will make me right.
Kupitia hiyo damu, yes. I am your healer.
Oh,
Wherever you are, I am your healer.
my own.
I am your healer. Mwache usimshike. Mwache usimshike.
Oh,
Naomba ukifanya kazi na mimi uwe makini, usimshike bali kaa nyuma yake.
akabili museme.
Achia kila mlichochukua kwake. Achia uwezo wake.
Yeah.
Achia uwezo wa huyo binti. Achia uwezo wa huyo mama. Achia uwezo wa huyo baba. Achia. Achia kazi za mikono yake. Achia uzao wa tumbo lake. Achia nyumba yake. Achia mizigo ya namna yoyote unayowatwisha watoto wa Mungu. Beba takataka zako, ondoka nazo. Beba uchafu wako wote. Beba ushirikina wao, warudishie, watwishe juu ya vichwa vyao. Beba kila uchafu ulivyovinuiza juu ya watoto wa Mungu. Beba kawarudishie. Waambie wameshindikana. Waambie wana ulinzi. Waambie kuna moto wanalindwa nao. Waambie kuna damu inawazunguka. Waambie wamepewa mambo mapya. Waambie. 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 Namweleza huyo adui wa msalaba. Waambie. Waambie.
You are the living God.
Waambie. Waambie. Waambie, you are the daughter.
There's no one like you.
You are the daughter. You are daughter of Abraham. You are daughter of Abraham and Jesus Christ.
Ekwueme, Ekwueme,
Stand up, stand up, stand up, stand up, stand up. Stand up, stand up, stand up.
Ekwueme. You are
Yes.
Mikono yako. Nasema wananyang'anywa walichochukua.
No one like
Wananyang'anywa.
my healer,
Wananyang'anywa, hautaonewa tena. Nguvu ya msalaba ni asili ya mema yetu yote.
my restorer, my life giver.
Nguvu ya msalaba.
You are the living God.
Nguvu ya msalaba.
Is there no one like you?
Nguvu ya msalaba.
Wewe ni Mungu uliyetukuka,
Nguvu ya msalaba. Kila mtu anahitaji nguvu ya msalaba.
umetuma na malaika.
Nguvu ya msalaba. Nguvu ya msalaba.
You are the living God.
Kila mtu anahitaji nguvu ya msalaba. Kila mmoja anahitaji nguvu ya msalaba.
Is there no one?
Ni damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale Calvary.
Wewe ni Mungu uliyetukuka,
Ni damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale Calvary. Nguvu ya msalaba.
umetuma na malaika.
No one can help this mama. Nguvu ya msalaba.
You are the living God.
Nguvu ya msalaba. Get out, get out of this place. Get out, get out, get out.
Is there no one like
Nguvu ya msalaba. Woo! No one can stop it. No one can stop your future. No one can steal anything from you. No one, no one, no one, no one, no one can be hidden. No one, no one, no one. No one, I say no one. No one can hide, no one. No one can hide in you, no one.
Agano langu ni wewe,
No one, no one, no one. Hamna anayeweza kujificha mama, hamna. No one, I say no one. No one. No one. No one. Have a touch of God.
tukuabudu.
Touch through the blood of Jesus. Touch and be free. Touch and be delivered. Touch from familiar spirit. Touch from that altar. Get out of that altar. Get out just now, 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 now. Out. Out of that altar. Out in the mighty name of Jesus. Out.
Yes.
Out. Out. Don't forget. Akivunja kitu utanunua. Out, yes. Fire, yes. Fire everywhere. Fire in your house. Fire everywhere in your clothes, in your food, in your money. Yes. In your bedroom. Fire, yes. Amani kashuke. Amani kashuke kwenye nyumba yako. Amani ikashuke, ndiyo amani. Hautaweza kuivunja hii ndoa, huna hayo mamlaka. Huna hayo mamlaka, huna hayo mamlaka. Kamate mikono huyo. Anahitaji kufunguliwa huyo. Sababu pepo hilo kazi yake ni kuharibu ndoa. Mshike mikono na unajua namna kumshika wewe binti. Alafu weka mkono wako mmoja kwenye tumbo lake. Hivi wadada wako wapi humu ndani watenda kazi? Weka mkono wako mtu mmoja kwenye tumbo lake. Weka mkono wako kwenye tumbo lake. Ni mimi. Ni mimi unanijua. Hutakaa umuonee huyu binti yangu. Na leo namuhamisha kutoka kwenye hiyo madhabahu. Huna unachoweza kunifanya. Wala yeye, wala mume wake, wala watoto wake. Naomba maji. Damu ya Yesu Kristo leo inakutakasa. Bring water, bring water, bring water to me. We're going to change it to become the blood of Jesus, and it will sanctify you. Yaani kuna roho nyingine zinamvaa mtu hataki hata kuiona ndoa yake, wala hataki kuisikia. Sio yeye. Sio yeye. Na anampenda Mungu huyo mtu. Asante Yesu. Unafunguliwa na damu ya Yesu. Asante Yesu. Asante. Asante. Vunja hiyo roho na kiburi chake. Vunja huo uti wa mgongo. Vunja hiyo madhabahu. Piga hiyo madhabahu.
Bwana,
Kwa ajili ya watu kama hao. Biblia inasema tunapoonea huruma na kuwafungua. Yes, takasika. Yesu anasema takasika. Takasika. Kiburi cha hiyo madhabahu kinavunjwa. Kiburi cha hiyo mizimu kinavunjwa. Bring that water. Take it. Throw that blood. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Sema maneno haya, sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuniweka huru. Mimi na nyumba yangu nitakutumikia, sitakuacha, usiniache, mwana wa Daudi. Where is your wife, Asagui? Come here. Raise up your hands. How is your daddy? Where is the microphone? How is your dad? Sijakuuliza yuko wapi. Hali ya babako inaendeleaje? Are you sure what you say? How you hear from people? Una hakika na unachosema umesikia kutoka kwa watu kwamba yuko vizuri, yuko nyumbani?
Niliongea naye jana akasema yuko sawa. Niliongea naye jana akasema yuko sawa.
Yuko sawa kivipi?
Mimi ndivyo.
Fanya nini juu ya hayo aliyokuwa nayo? Now you have been delivered instead of your daddy.
Utafunguliwa badala ya baba yako.
Get out of that hands. Get out of that hands. Wherever you are, you baba. Get out of that hands. Toka kwenye hiyo mikono. Toka kwenye hizo pesa. Toka. Toka kwenye hiyo nyumba. Toka kwenye hilo shimo. Toka walikokupeleka. Fire, yes. Fire. Pesa za majini hazitaingia kwenye hiyo nyumba. God is going to sanctify you and your daddy. Yes. Throw that blood. Anaweza kuambia tu niko sawa, yuko vizuri. Hey, come here. Come here, come here. Do you know where are you? Do you know where are you now? Raise up your hands. Thank you, Lord. Shukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Shukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Shukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Come, come, come. Shukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana Yesu, nakuhitaji. Sema Bwana Yesu, nakuhitaji. Unishike, usiniache. Nakutegemea wewe. Uende na mimi kwa rehema zako, usiniache. Asante kwa kunichagua na kunipenda. Mfalme wa amani, ukatembee na binti, ukampe neema za kila aina. Amen. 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 You can have your chair. Mpe Bwana Yesu makofi. Brother, you need God. It's like everything you do,
Ni kama kila unachokifanya
it's like your end up. Ni kama kila unachofanya kimefika mwisho.
Amen.
You need God.
Amen.
You need mercy.
Amen.
You need mercy. I will talk to you.
Amen.
I will talk to you. You need mercy. Mercy. Everyone need mercy. But you need mercy some area. In your working hands. Nothing you can show at all. Unatia bidii, unapambana, lakini unafika mahali huoni cha kuonyesha. Sasa kwa sababu saa nyingine I don't know what to say. Ni kama vile kwa sababu si ya mazoea, si nisemeje. Where is Raymond? Au niliona malaika wake? Raymond. Mke wake. Bwana Yesu, nakushukuru na kuinua na kutukuza na kurudishia heshima zote na sifa na utukufu kwa kila nafsi moja moja. Kajulikane ni wewe Mungu unayetupenda, unatuongoza. Kawe ni alama kwetu tukinyenyekea na kushuka kwako katika jina la Yesu. Amen.